Waumini wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Lamu wanalalamika kupanda kwa gharama ya maisha, hasa bei ya vyakula. Waislamu hao wanasema kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bei ya vyakula vingi imekuwa ghali.
Hali ngumu ya maisha kufuatia kupanda kwa bei za chakula inaendelea kuwakandamiza wakazi wa Lamu na hasa waumini wa dini ya Kiislamu msimu huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwanza mafuta ndiyo kiungo kikubwa katika matumizi ya nyumbani hata kabla ya Ramadhani. Na leo Ramadhani imeingia, matumizi mengi inatokana na mafuta. Ikiwa huna mafuta wewe, basi hujafanya mambo yoyote katika chakula cha Ramadhani, na mafuta yenyewe ndiyo hayo.
Inapofika jioni, mida waumini wa dini ya Kiislamu kuvunja saumu zao, akina mama wanaume uza chapati, mahamri, kaimati, bajia barabarani, vyakula vinavyopikwa kwa kutumia ngano, sukari na mafuta, bidhaa zilizopanda bei maradufu. Ni idadi ndogo ya watu kwa sasa barabarani wanaofanya biashara hizo, tena kwa uchache.
Mimi tumekuwa hatuwezi kula, hatuwezi kunywa, hatuwezi chochote. Hayo mafuta, biashara za mafuta zimepanda, zimetufunika kichwa chetu. Umeona? Hizo mitei imepanda, hono unga umepanda, tumekuwa turengewe, hatui Ramadhani tufunge wala tusifunge.
Ukiangalia kama kufungua mwadhini, watu wengi wanafungulia na viazi. Viazi vyenyewe tulikuwa tukinunua gunia 1500, saa hizi ni 4500 gunia yenyewe. Mafuta tumenunua mpaka kwa 120 lita, saa hii ni 320. Sasa ni kiasi cha kwamba mpaka yametutatiza, hatuelewi.
Kila inapofika mwezi wa Ramadhani, wenyeji majumbani hupika vyakula na kugawa na majirani zao, ila kwa sasa majirani wamekosa mialiko kutokana na kupanda kwa bei ya vyakula.
Watu wakipelekea na majirani, wakipelekea na misikitini. Sasa chakula wewe huna ndani ya nyumba, utapata kumpekea na jirani na kupelekea na msikitini? Ha? Chakula wewe huna, umepata kupeka jirani na msikitini? Sasa serikali ituzingatie tu kama sisi watu wa mashinani, watu angalie na sisi.
Baadhi ya viongozi Lamu wamehuzunishwa kuona wanasiasa wakuu serikalini wamekuwa tu wakijadili watakavyopata kura, huku wakikosa kumfikiria mwananchi wa kawaida.
Ikiwa sukari tunanunua 150 from 80 ilikuwa 70 mpaka 150 shilling. Mtu atatoa wapi pesa kununua sukari 150? Unga ngano leo unanunua kilo moja is 100 shilling. Kilo moja utanunua upike chakula chapati na mahamri, wewe una family watoto 11. Na sijasikia mpaka sasa hata platform moja yazungumzwa kuhusu. Ni urongo mwingi unatumika, yule atafanya hivi, yule atafanya hivi, yule atafanya hivi, lakini kuzungumza maisha ya wananchi at the moment sijasikia kitu chochote.
Na shinikizo limetolewa kwa serikali ya kitaifa kuona kwamba wanashukisha bei ya bidhaa za chakula hususan mafuta ili wenyeji wapate kumudu biashara zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.